Karibu tena kwenye channel ya Kuku Farm, channel nzuri kabisa ambayo inakusaidia mfugaji kuweza kujifunza vizuri kabisa kuhusiana na masuala mazima ya ufugaji wa kuku. Lakini pia hii channel inakupa fursa ya wewe mfugaji kuweza kujua mbinu gani basi ambazo unaweza kutumia kusudi uweze kufanya vizuri zaidi kwenye ufugaji wako wa kuku, ili kusudi usipate changamoto ambazo inawezekana ukashindwa kufanya ufugaji wako wa kuku. Na jina langu naitwa Lembo Kija, mfugaji ambaye napenda sana ufugaji wa kuku. Lakini pia kama wewe ni mara ya kwanza kuangalia video kwenye hii channel, unaweza ukasubscribe kusudi uwe wa kwanza kupata video zangu pale ninapoziweka kwenye hii channel. Itakusaidia sana kuweza kujifunza kuhusiana na masuala mazima ya ufugaji, especially kwenye ufugaji wa kuku. Na kwenye hii video nataka nikupe sababu au vigezo ambavyo vinasababisha urudie chanjo mara kwa mara kwenye ufugaji ambao unaofanya ili kusudi kuku wako waende vizuri. Na kabla ya kuendelea na hiyo process, kwanza kabisa unaweza ukaona hawa ni kuku ambao wanatoka kwenye hatua ya kifaranga wanaelekea kwenye kuku wakubwa, na hawa tayari wameshatimiza chanjo za aina tatu. Kwanza chanjo ya Newcastle au kideri ambayo nilichanja siku ya 7, lakini pia chanjo ya pili ambayo ni gumbolo ambayo nilichanja siku ya 14, lakini pia nikaja kurudia chanjo ya Newcastle tena ambayo ni kideri siku ya 21. Lakini swali ambalo unaweza kujiuliza ni kwamba kwa nini hizi chanjo huwa zinarudiwa rudiwa mara kwa mara ili kusudi kuku aweze kupata chanjo zake vizuri kabisa. Kuna vitu kadhaa ambavyo wewe mfugaji ukaweza kuvizingatia na ukafanya vizuri kabisa, itakusaidia kujua ni kwa sababu gani basi chanjo ambazo huwa zinatumiwa kwenye ufugaji wa kuku zinarudiwa mara kwa mara, na wewe itakusaidia sana kuweza kufanya vizuri kwenye eneo lako la ufugaji wa kuku ili kusudi uweze kupata matokeo makubwa. Ni kwa nini basi huwa tunafanya mchakato wa kurudia chanjo mara kwa mara? Kuna sababu muhimu sana ambayo inasaidia sana ukiwa unarudia chanjo mara kwa mara. Inawezekana na wewe kwenye ufugaji wako haujafahamu kwa nini tunarudia chanjo mara kwa mara. Kwa mfano ukiangalia siku ya 7 inatakiwa uchanje chanjo ya Newcastle au kideri, siku ya 14 uwape chanjo ya gumbolo au infectious bursal disease vaccine, alafu siku ya 21 uwape chanjo ya kideri, unarudia tena mara ya pili. Kuna sababu muhimu sana ambayo inapelekea ili kusudi ufanye hivyo kwenye ufugaji wako wakati wa kupatia chanjo, na hiyo sababu ndio ambayo inawafanya kuku wako waweze kukua vizuri, wasiwe na changamoto zozote zinazotokea na magonjwa ambayo yanasababishwa na virus. Tunarudia chanjo mara kwa mara kwa sababu unapompa kifaranga au kuku chanjo kwa mara ya kwanza, inamaanisha extend au kiwango cha hiyo chanjo kufanya kazi inachukua angalau siku 7 tangu umeshampa hiyo chanjo, na inamaanisha baada ya kupita siku 7 au wiki moja baada ya kupita umeshampa chanjo, ile chanjo ambayo ulikuwa umeshampatia inaanza kupungua ufanisi kwenye mwili wa kuku. Kwa hiyo tunachopaswa kukifanya ni kwamba baada ya siku 7 inatakiwa urudie tena chanjo hiyo ambayo unatakiwa wapatie ili kusudi uweze kuactivate au kuongeza kiwango cha kinga au uweze kuongeza nguvu ya chanjo ambayo ipo mwilini kusudi uweze kupambana vizuri na mwisho wa siku isitokee changamoto ya kuwepo magonjwa ambayo yanasababishwa na virus kutokana na hiyo chanjo kukosa ubora, kwa sababu hujawapatia kuku wako chanjo ambayo inastahili kwa muda sahihi. Na inawezekana wewe kwenye ufugaji wako hauzingatii mambo ya chanjo kabisa, hauzingatii kwamba kuna chanjo gani inatakiwa itangulie, lakini pia kuna chanjo gani ambayo inatakiwa ije kusudi uweze kuchanja kuku wako vizuri kabisa. Unaweza ukabahatisha kuku wako hauwapi chanjo ukabahatisha wasipate na changamoto yoyote, lakini kuna mazingira yanatokea ile chanjo ambayo ulikuwa umeitumia labda umetumia mara moja, inawezekana ilikuwa na nguvu zaidi kwenye ufanisi wa hao kuku kuitumia, ndio maana haukutumia au haukuchanja tena mara ya pili na kuku wako hawakuwa na changamoto. Maji ambayo uliyatumia kwa ajili ya chanjo yalikuwa ni maji ambayo hayana contamination kama chlorine ambazo zinaweza kusababisha ubora wa chanjo yako usifanye kazi vizuri. Ili kusudi uweze kufanya vizuri kwenye ufugaji wako wa kuku, hasa wakati wa kutoa chanjo kwa kuku wako, inatakiwa ufuate maelekezo kwenye kila chanjo inavyohitaji, ili kusudi uweze kuactivate ubora wa chanjo yako, lakini pia uweze kusaidia kuku wako wasipatwe na changamoto kutokana na magonjwa ya virus ambayo yanatokana na kuto kutumia chanjo au chanjo yako kutokuwa bora zaidi. Kwa mfano ukiangalia hapa kwenye maji yangu ya chanjo hapa unaweza ukaona haya maji sio rangi yake, hii ni rangi ya blue bahari tunaweza kusema hivyo. Humu nimechanganya vitu ambavyo vitafanya maji kama yalikuwa na contamination, labda yalikuwa na chlorine, yalikuwa na uchafu, yalikuwa na minerals tofauti tofauti ziweze kutolewa kusudi yale maji yabaki kuwa pure, ili kusudi kuku wapate maji ambayo yana chanjo vizuri kabisa. Kuna stabilizer ambayo inatumika kuwekwa humo kwenye maji, na cha kukushauri tu ni kwamba kama unataka kuchanja chanjo au unataka kutoa chanjo kwa kuku wako, ni muhimu sana utumie stabilizer ili kusudi uweze Kutoa uchafu ambapo kwenye maji ili kusudi uweze kuchanja vizuri kabisa. Na mara nyingi wafugaji wengi kitu ambacho wanajidanganya sana ni kusema kwamba maji ya mvua ukitumia haina haja ya kuweka kitu chochote, haina haja ya kuchanganya labda vitu fulani, lakini hilo sio sawa, kwa maana kwamba maji ambayo yanatoka labda ya mvua au ya kinga tayari yamefika kwenye bati. Kwenye bati pale kuna mineral au kuna chemicals ambazo zinaweza kusababisha uchafu kwenye maji. Kwa hiyo ukija kutumia maji ambayo haujawekea stabilizer, hayo maji kuna uwezekano hiyo chanjo ukija kuiweka haitofanya kazi vizuri. Ndio maana kuna mfugaji anaweza kukuta ana wapa chanjo kuku wake, baada ya muda ugonjwa unakuja kwenye ufugaji wake wa kuku. Kwa nini? Sababu ni kwamba yale maji ambayo alikuwa anayatumia yalikuwa ni machafu kwa sababu hakuweka stabilizer kama mimi nilivyoweka kwenye maji ambayo kuku wangu niwapatia ili kusudi waweze kunywa vizuri kabisa. Inawezekana chanjo isifanye kazi kwa kuku wako kwa sababu hiyo chanjo umeichukua dukani imesha expire, yani muda wa kutumika umeshapita. Kwa hiyo ni muhimu sana wewe unapoenda kununua chanjo dukani uangalie tarehe ya kutengenezwa na tarehe ya kuacha kutumika hiyo chanjo, ili kusudi usitumie chanjo ambayo tayari ishapitwa na muda kwa kuku wako. Na kitu kingine ni kwamba usitumie chanjo ambayo ni ya kiwango kidogo kwa kuku wako. Kwa mfano, wewe una kuku 1000, una kuku 1000 kwenye ufugaji wako wa kuku, alafu unaenda kuchukua chanjo ambayo ina uwezo wa kutumika kwa kuku 400. Hapo tayari umesha disobey uwezekano wa hiyo chanjo kufanya kazi vizuri. Kwa hiyo ndugu mfugaji, unapoenda kuchukua chanjo, chukua chanjo ambayo inaendana na kuku ambao unao. Kama una changamoto kwenye ufugaji wako wa kuku, kuna njia ambazo unaweza ukazitumia ili kusudi uweze kupunguza changamoto hizo. Kwanza kabisa unaweza ukawasiliana mimi kupitia kuniandikia kwenye comment ili tuweze kutatua changamoto ambayo unayo kwenye ufugaji wako wa kuku. Cha pili, unaweza ukafuatilia video zangu ambazo nazitoa mara kwa mara kwenye hii channel ya Kuku Farm ili kusudi kama unapitia changamoto yoyote, kuna video zitakusaidia kuweza kujifunza masuala mazima ya ufugaji wa kuku ili kusudi uweze kufanya vizuri kwenye ufugaji wako wa kuku, usipitie changamoto ambazo huenda zikukatisha tamaa kwenye ufugaji wako wa kuku. Tukutane katika video nyingine.